SPM Buzz.
It was a grand, amazing, finale KX 5 aside, courtesy of Odibets. We're coming to an end. I'm being joined by one of the most hardworking female, one of the baddest actually rappers we have in East Africa and Africa in general, Maandy Kabaya. Mziki yako imevuka boda, sura inauza, maisha imeingia mjini, siku hizi unatesa, unatuwekea tu vitu kidogo kidogo kwa stories, mtu wangu. Hey, jamani, uliomoka?
Kuomoka nayo tuliomoka, block tulitoka. Mungu aliamka siku moja akasema ni it's my turn.
It's your turn.
It's my turn.
Hauna godfather, hauna mentor, wewe mwenyewe ulipenetrate kwenye industry.
Sina hata investor, hakuna mtu ashai kuja akaniambia Maandy shika hii do manze, fanya mambo yako. This is all me.
It's all you.
All me.
Sasa uko kwa jam kidogo, unaona, unaingia kakupeti, unasema waweke full tank, una park, mazingira imechange, ka wifi ka screen pale, unaishi dream yako.
Kabisa, kabisa. I think nimework very hard na ilikuwa reward enye ilikuwa needed.
Needed.
Yeah.
Ukireflect back kidogo tu, wale walikuwa na doubt game yako, wale maboy walikuwa na kutoka, kuna watu walikuwa wanasema hawezi, maproducer wanafanya delete, eh? Sasa wako pale kwenye DM.
Kuna mtu
Please.
Kido wewe, hapana, hakuna mtu ako kwa DM. I think anyone mwenye alidoubt, I believe sahi ako na regret mingi. Na siwahurumi, wasikie vibaya. Wasikie vibaya.
Wasikie vibaya.
Wasikie vibaya.
Mwaka imekuwa vipi kwako?
Mwaka imekuwa fiti, despite hizo political challenges zenye zimekuwa, tumetry kumaneuver, tuna give thanks regardless. And I can't wait ku interact sai na watu vizuri kama leo manze. Shout out to all my fans wenye wamenigotea, wenye tumepiga picha. Vitu kama hizi ni very necessary sana. Na mi na give thanks juu at least ninaona watu wananipenda.
Unapenda ground imeshika, roho bado haijashika.
Ground imeshika. Hapana, staki. Staki hizo mambo mimi.
Abadan Katan.
Staki. Vituko ni mingi sana.
Vitu kwa gani? Ni video zinakuwa leaked ama nini?
Hizo staki mimi. Mimi niko focused. Niko focused.
Cheki.
Unaweza kuwa na mtu sahii unadhani ni wewe peke yako, lakini kumbe there's 400 of you. Staki.
What do you mean 400?
There's just 400 of you, unadhani uko peke yako umetulia sasa.
Eh.
Kumbe mwingine amepiga hesabu zake huko kando. Sitaki kuwekwa kwa hizo hesabu mbaya mbaya mimi.
What? Hesabu mbaya mbaya.
Sitaki.
Imagine mimi nilikuwa nangoja ujump kwa track pale.
Hapana. Hapana. At the end of the day, kila mtu hapo ni mtu mzima. Anajua nini anafanya. Wa kujikinga jikinge, wa kuignore ignore.
Hiyo time inakuanga wapi kurecord na kunini?
Sasa hao ulize hao.
Haujaipata kwa hiyo situation jamani, ile one time view kidogo.
Hapana.
Hebu ongelesha wale madem, masiste, mabrother ambao mazee wanataka kufanya hizi vitu.
Yeah.
Unajua hii sio culture yetu.
I think kusema si culture yetu ni a bit hypocritical. Juu as Africans tunapenda kuhide behind religion na oh, purity nini, be nice, be una get, but sisi ni mahypocrites, vitu watu wanafanya huku nje hata unaweza shangaa. Na si ati ni mavijana kama sisi, ni wababa wazee wazee wa mama nini nini. So I think we just need to stop being hypocritical also and accept who we are.
Just to advise a young girl or a young boy.
Young girl, young boy, be like me. Tafuta tu pesa.
Unamaanisha
Pesa haitaikuaibisha. Hizo side shows, just leave it alone.
just leave it alone.
Yeah.
Maandy, ushawahi feel sometimes uko insecure, maybe ulikuwa in a relationship, msee akakuwa toxic, akakuacha, uka move on, and I feel like aku expose kidogo, anakuthreat na ma screenshots, na ma video, na ma moments.
Hiyo nayo mimi hapana, kwa sababu nakuanga very careful, mi move ka sniper. Story zangu utawahi sikia.
Hauna bita ex fulani hivi anataka kukuharibia tu sana yako.
Mimi I don't have any exes.
Ah, hii maneno mjini sio mge, hii maneno mjini.
Kama wewe ni ex wangu, comment chini ya hii post. Sina. Sina ex. Au niamini? Haya. Sina.
Okay.
Ningekuwa na mtu si ningekuwa nilimpost ama.
Of course maybe ni side shows kidogo, upendi maybe kujionyesha, upendi kujipendekeza. Tunaona watu wanatembea mpaka na machopa.
Yeah. At the end of the day, love is a beautiful thing. And I'm always there for it. And I'm happy. I'm happy when people find love.
And they settle down. And I ni mtu ninajua ni mtu mzuri. I'm always very happy for them.
So should we help you maybe tuambie watu DM iko open, qualities ni gani?
Sasa sahii niko a bit free. Socials zangu huko Mandigram, TikTok, nini kila mahali, Twitter, we DM tu. DM.
Huyu jamaa kwe mtu aina gani? Hela, gari, tall.
Mi nataka mtu ako na pesa. Sitaki kula shida, sitaki shida. Akwe tu na pesa.
Kuna vitu mbili. Anaweza kosa pesa lakini
Sitaki akae huko na hizo vitu ako nazo.
Lakini unga unga.
Ah, ah, akae nazo.
Hataki hiyo.
Ah, ah, nataka pesa.
Sabuni ya roho.
Nataka mtu aninunulie shamba sasa.
So kuna nini unahitaji ingine kwenye maisha?
Shamba.
Wapi? Unajua kuna watu wananunuliwa Karen, kuna watu wananunuliwa Dubai.
Kwenye mfuko yake itamfikisha ninunulie shamba.
Maandy, you deserve to have someone. Do you feel like you introducing someone to the public, you know? Hata Rihanna na date jamani. Couple inauza mjini, Bahati wanauza, hata Beyonce, YYs wanauza.
Beyonce, Jay-Z.
Hapana.
Unafanya reveal party lini?
I think maybe in 10 years ndio tutaongea hiyo story, si sahi.
Story. Lakini kulikuwa na time fulani, kulikuwa na rumors, inasemekana maybe kuna wasanii fulani kwenye industry ambao maybe una hang na wao sana.
Eh.
Kuna watu wakasema maybe huenda maybe hao ndio kitulizo kidogo.
Hapana. Kama ni wasanii, mi napenda wasanii na ninapenda watu wenye pia wako very talented na watu pia wanani challenge as an individual. As you grow, especially if you're someone who's self-employed ama unafaa kujisurround na watu wanakuchallenge. Ukiona mtu ameamka asubuhi anafanya kazi, amefanya video, amerecord, amefanya nini, ameimprove craft yake, mi nataka kuwa around your energy sana.
It's something amazing.
And I don't think ninafaa kukuwa criminalized just for hanging out with someone else mwenye ni like opposite gender, ni msanii. I feel like ni normal. Kwani sifai kuwa na marafiki?
Hey, huyu jamaa umekuwa naye, umefanya naye collab mingi sana mpaka watu wanajiuliza, ai
Na mingi zingine zinakuja. You can't stop creativity. But it doesn't mean anything at the end of the day.
we, it's all about vibes, yo.
Yeah, ni good vibes. Ama hizo wimbo tunatoa si mzuri?
Ni mzuri as well.
Hey, sasa mna complain.
Ni watu wanauliza pale.
We una complain.
Ah, jamani, mi mtumwa tu.
Usicomplain. Eh, usicomplain.
Maandy, as we're coming to the end of the year, there's so much events coming up. There's been debate online, of a certain individual artist, coming, to perform. Sijui kama unamfahamu Sabato Sabato. Ali criticize Diamond coming to Kenya.
Not really.
And I feel like Diamond may disrespect Kenyan artists. We have great Kenyan artists. You among the great Kenyan artists, you deserve to have your own show.
Yeah. We were supposed to do it this year, but again, political climate ain't get to allow. So it's something that's going to happen next year, nikidrop album. But on the note of kuleta wasanii, I think as a working industry, kama tunaleta wasanii, of course, Wakenya ni watu wako na diverse music tastes. But I think tunafaa kucreate environment yenye pia ina reward wasanii wao also. I feel like first of all, the pay gap is too big.
Imagine Diamond anapatiwa milioni ngapi?
I feel like it's manze, I feel like it's too big.
Alafu wewe unapewa.
I feel like even the mainstream artists wanafaa kuwa around your figure pia because they give us so much music. Kenyan music has had a wonderful year.
Yes.
Wonder, we've had so many hits. Hata mi sijasikia hit ya nje yoyote. Unaona?
True.
So I think we need to start rewarding our artists. Na hiyo pay gap isikuwe kubwa sana. Msikuje mnapea msanii wa nje sijui 10 million, 100 million na kuna wasanii wenyu huku wenye wanaweza do job poa mkiwapea hiyo pesa. If we are making money as an industry, let that money circulate within the industry. Unalipa mtu pesa mingi, yeye anaenda kwao, anajenga kwao, then mnakuja mnasema wasanii wa Kenya sijui amfanye nini, amfanye nini, maumbwa nyinyi.
Wow, true.
Hata nimeboeka.
Hebu niambie, Mkenya, just to get it from you, the highest paid artist in Kenya analipa shilingi ngapi?
I wouldn't know. Mi sijui, mi najua rate card yangu sijui.
Yako ngapi?
Yangu six figure kwenda juu.
Six figure kuendelea juu.
Ah.
Aside from that, we saw Grammy Recording Academy releasing the nominees for the Grammy Awards 2025.
Yeah.
Imagine, unfortunately, Nigerians wamedominate pale kwenye Grammy. Hakuna East African artist.
Again goes back to providing, kucreate environment yenye ina reward artists wao. Nigerians have been able to create an economy yenye ina run continuously. Watu wanalipwa vizuri, watu wako na access ya hizi resources zote zinawasaidia kukua global, unaona? I believe We as Kenya, we as East Africa, we are doing our best. And I believe hata by the time next year inafika or the year after that, we're going to have our own artists on the Grammy nominated list. We just need to be a bit patient. But first, we need to fix systems zenye ziko huku ndani kwanza.
System shida ni gani?
Pesa. Pesa, pesa. Ndio nasema hiyo pay gap ni kubwa sana. I don't have a problem with foreign artists coming to perform here. I just have a problem with giving foreign artists money that could have been used better na wasanii wa Kenya.
Hii shida ni event organizers, promoters, ama shida ni wasanii wetu hawajajipackage, hawaoneshi hiyo worth ya kulipwa milioni?
How are you going to package yourself if you don't have the money to package yourself? It starts with something small. Hizi concerts kidogo ziko huku ndani, tunalipwa tu poa. Nini? Tunalipwa tu poa. It starts from there. It doesn't start from, oh, so and so is coming, acha tulipe hawa wasanii wote mita mita wote zi. It has to start from somewhere. Lazima ikuwe very premeditated, una get? So me, I feel like pesa haiko in circulation vile inafaa, na pesa yenye iko inatumiwa kupea watu wengine. Na sisi ndio tuna entertain Kenyans. I've said Kenyan music has had a very good year. We've had so many hits, so many songs, over 5 million views, over 10 million views. We don't have any foreign music yenye ina hit huku. So why not reward the artists for that?
Are there measures, any measures you're trying to suggest maybe to the government and fellow artists, apart from event organizers paying artists very well?
I think to the government, just fix the whole, what's it called, the copyright thing. I think a lot of money is collected and it doesn't get to us, but ni generational problem. I don't think hiyo ni kitu.
Itawai.
I hope it will change, naomba. But kitu ninaweza appreciate na it's good to be positive. Kenyans have held us down very much the past, I think hata 5 years or so they've held us down. They like our music. Leo nimepatana na mafans wengi sana, wanani appreciate, wana recognize kazi ninafanya. Kenyans have really, really tried and held us down this year. And unaweza tell from their energy. So I think that's the only good thing that's come out of it.
Okay.
Yeah.
To Odibets family for giving you a chance to be their brand influencer as well. I know there's something cooking. For now, we can, I know, give people a hint.
Yeah. Just be on the lookout. Next week nina release kitu noma, and I hope you guys are going to be there. And to Odibets, man, this is home. This is home. We've had a good day. Mavijana wametokea, wameonyesha skill yao. I was actually saying we need to do this at least every weekend, just to give back to the community. Mavijana ni wengi. Sports is also a sector that's failing in this country, and I thank Odibets for trying. Imagine nimevaa jazi ya Harambee Stars, manzi.
Una support team gani EPL?
EPL mi niko Man City hata kama guy. Hata kama.
Mnafanyiwa nini? Mnagongwa?
Acha tuachie hapo, hii interview imeisha.
Jamani.
Lakini heri mimi kuliko Wamania wako way worse. Heri. Oh, unasema hii nini shauri yenu. But yeah, it's been a wonderful day.
Thank you. To your amazing fans, one word to them. Show them love.
I love you guys so much. You're the reason I'm here. And I'll keep on giving you more music, more work, and tuta have fun too. I love you.
SPM Buzz.